Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba Novemba 15 amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kuagiza hospitali zote nchini zihakikishe wajawazito wanapofika hospitalini wahudumiwe kwa haraka ili kuokoa maisha ya mama na mtoto. Waziri Mkuu ameiagiza Wizara ya Afya, Bohari ya Dawa MSD na hospitali zote nchini ziweke vipaumbele vya kuwa na dawa kulingana na mahitaji ya eneo husika.
Actually sio wagonjwa, akina mama wote waliojifungua, sababu kujifungua sio ugonjwa. Wote nashukuru wamesema wamepokelewa vizuri, wamepokelewa kwa wakati, wamepokelewa kwa wakati, wamehudumiwa kwa wakati, mama na mtoto wanaendelea vizuri, japo sikuwakuta akina baba pale, wanaendelea vizuri. Hiyo imenifariji sana. La pili, nimewauliza hawa wananchi ambao walikuwa na wagonjwa wao, kasoro mmoja ambaye alipatapata shida ya kupewa majibu. Wengine wamekiri kupokelewa kwa haraka na kupokea huduma. Sasa nitumie fursa hii moja kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mafanikio hayo, kwamba wagonjwa wote tulioongea nao wamepokewa kwa wakati, wamepata huduma za kujifungua kwa wakati. Hoja moja waliotoa, wamenunua beseni na ndoo. Sasa daktari, asitokee mama mmoja ana uchungu asubirishwe kujifungua kwa sababu hana ndoo na beseni. Hospitali iwe na ndoo za akiba za kutosha. Swala la mama kujifungua si jambo la dharura. Hii nchi yetu ni nchi ya vijana, tutarajie kwamba akina mama watakuja kujifungua. Tuwe na ndoo za dharura. Mama asisubirishwe na uchungu kwa sababu hakuna ndoo wala hakuna beseni. Wakati serikali inaendelea kushughulikia jambo la bima ya afya kwa wote ndani ya siku 100 kama Mheshimiwa Rais alivyo lisema jana na siku zingine zilizopita. Na wakati utaratibu unapangiliwa wa namna ambavyo huduma hiyo itafanyika. La pili, kwa hospitali zote nchini, mama mjamzito ambaye ameshapatwa uchungu, ameshafika hospitalini, ana complication au hana complication, asisubirishwe kujiandikisha andikisha kabla hajaanza kupata huduma. Apelekwe kwanza kupata huduma. Ameshafika, hatoroki, mafaili yamkute kitandani, asisubirishwe mapokezi. Nimefurahishwa mama mmoja hapa amesema alikuja hana hata ndugu mmoja. Ndugu wa kwanza amewakuta madaktari na wamemhudumia, ndugu zake wamekuta tayari yuko na mtoto. Hicho ndicho Dr. Samia anachotaka. Mtanzania anapokwenda hospitalini akute ndugu yake yuko pale, ndugu zake wa kuzaliwa wa damu watamkuta akiwa ameshapata huduma. Kwa hiyo viongozi wa hospitali zote nchini, shusheni maelekezo kwa watu wenu wote wanaoshughulikia kuanzia mapokezi mpaka kwenye huduma ya mwisho. Najua madaktari ni professionals, hatutegemei jambo la tofauti. Huku kwingine huku tunajua wauguzi wetu ni professionals, hatutegemei mambo ya tofauti kwingine kote. La pili, Wizara ya Afya, MSD na hospitali zetu zote, ni lazima tuweke vipaumbele vya kununua dawa kufatana na matumizi yake. Hii story ya baadhi ya maeneo Mwananchi kupata vipimo vyote, alafu hospitali kubwa ya serikali ya nchi kubwa kama Tanzania anaambiwa dawa haipo, nenda kwenye kioski kule ndo upate dawa. Hii sio story inayopendeza. Linawezaje duka binafsi lipate dawa ambayo serikali haiwezi kupata? Wapo wanaonunua, wapo wanunuzi wanaofanya makusudi. Wanapoagiza wanaagiza Panadol na paracetamol, alafu kwenye kuandika wanajua kule dawa zilikokwenda, zile zilizo muhimu ambazo watu wanatakiwa watibiwe nazo. Kwa kila akimwandikia anamwandikia aende kwenye duka lake. Kama duka binafsi linaweza likapata dawa hizo, hospitali zote, maduka yetu yote na yenyewe yawe na dawa. Kama mwananchi atapita kununua kule, kwa sababu ndo njia yake anayopita, iwe ni njia yake amepita ndo kanunua, ama ndo iliyo karibu naye. Lakini isiwe hii kwamba huku kwingine ni kufanya vipimo na kuandikiwa na kuelekezwa kwenda pa kununua. Mheshimiwa Rais, na mimi najua hili, Mheshimiwa Rais ametumia fedha nyingi sana kwenye vifaa na dawa. Hatuwezi tukawa na uhaba wa dawa muhimu ambazo mtu binafsi kwenye duka lake anaweza akazipata. Kwa hiyo hili nasemea kwa wizara, MSD na hospitali zetu zote. La tatu, bado zipo hospitali ambazo baadhi ya huduma wanapokea malipo kwa mtandao na baadhi ya huduma wanapokea malipo kwa njia zinazopotezea serikali mapato na kuipunguzia uwezo serikali ya kununua dawa za kutosha kwa ajili ya wananchi wetu. Hospitali zote zizingatie maelekezo ya kutumia mifumo katika taratibu zetu za kutoa huduma na kupokea mapato ya serikali. Leo nilikuja tu kutembelea wagonjwa kama sehemu ya ibada, lakini nitafanya ziara. Nitafanya ziara kufuatilia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu uboreshaji wa huduma za afya pamoja na uhudumiaji wa Watanzania wanapofika kwenye hospitali zetu. Kwa wananchi wote wa Tanzania, kwenye baadhi ya maeneo ambayo ndio serikali inafanyia kazi ndani ya siku 100, muwe na imani tunayafanyia kazi, tupeni muda huu wa kuyafanyia kazi, yakiwemo haya ya kushughulikia jambo la bima ya afya kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema. Kwenye haya ya kiutawala ambayo hayahitaji bajeti, hayahitaji fedha, ni hulka ya mtu mmoja mmoja, ni tabia ya mtu mmoja mmoja, ni nidhamu ya mtu mmoja mmoja. Haya hayasubiri. Nitafanya ziara, nitapokea maoni ya wananchi. Nimeshaongea na wenzangu, tunatafuta utaratibu wa kupata maoni ya wananchi. Tutapata maoni ya Watanzania kila eneo ambako tutaona kuna jambo halijakaa sawa. Niliwahi kwenda hospitali moja hivi. Nimevaa zangu kiraia nikaweka na kofia. Mimi mwenyewe mtu ananiambia nimpe kitu kidogo anipeleke huku na huku. Basi tu uchaguzi ulikuwa karibu, nikaogopa ningemnasa vibao kabisa. Ananiomba rushwa mimi. Nikasema nitaharibu kura hapa, ionekana anapigwa wapiga kura. Lakini wewe fikiria mtu ambaye ana mgonjwa unaenda kuomba matibabu afu mtu anaanza kukuomba hela. Sasa hospitali zote, sote tulioko kwenye maeneo hayo tufuatilie mienendo ya watu wetu ili tusije tukaangukiwa wote. Na Watanzania, una jambo umeliona la aina hiyo, Ofisi za serikali ziko kila ngazi. Fikisha taarifa hiyo rasmi ili tuweze kushughulika na watu wa aina hiyo. Hatuna uhaba wa watu wa kufanya kazi. Watu wazuri wapo wengi tu. Watu wazuri wako wengi tu. Hatuna uhaba wa watu. Hatuna uhaba wa Tanzania wazuri wanaweza kuhudumia watu. Kwa hiyo Mtanzania popote ukifika hospitalini ukikuta kuna jambo halijakaa sawa, usiugulie nalo, usibaki unaugulia nalo. Fikisha mahali, weka na kumbukumbu kwamba hapa nimeshalifikisha. Iwe kwenye kijiji tuna serikali pale pale kijijini. Iwe kwenye kata tuna serikali pale pale. Iwe kwenye wilaya tuna serikali pale pale. Jipe usumbufu, ukimpa yule uliye naye pale pale, kama hajachukua hatua, yeye na yule aliyekosea wote wameshaungana. Nenda na hatua inayofuata. Naye asipochukua, yeye na wale walio ambao hawakuchukua wameshaungana. Mimi nikisikia nitashuka kama tai, nitashuka kama mwewe mpaka pale ambapo wako hao. Hawezi mama yetu akawa anakosa usingizi kule, anahangaika kwa ajili ya Watanzania, alafu hawa huku ambao wanatakiwa wakamilishe hiyo furaha ya Watanzania wasababishe karaha. Hilo halitakubalika wala halitavumilika. Wewe ndugu mkuu wa mkoa, kama nilivyosema, moja, nimefurahishwa na kauli zile za kina mama wote wale niliowaona, nimefurahishwa na wale waliosindikiza wagonjwa wote niliowaona, wote wamesema kama nadhani kama ambavyo na ninyi mmeshuhudia, na bahati nzuri sikutaarifu kama nitakuja, na wale nimewauliza au mmeona naingia kule, wakawaandaa wamesema hatukujua kama unakuja. Kwa naamini hayo ni maneno yao, lakini naendelea kusisitiza na maeneo mengine yote, lazima kila mtu amuone uko kwenye nafasi, lazima umuonee huruma Mtanzania mwenzako. Lazima umuonee huruma Mtanzania mwenzako. Na pale ambapo unaona hii ni dharura, tumuhudumie kwanza yeye. Tumuhudumie kwanza. Ameshakuwa stable, ndipo tuende kwenye kushughulikia na masuala ya mengine ya kiutawala. Daktari, nimefurahishwa pia hapa emergency kote nilikowauliza wamekiri kupokelewa na kuanza kuhudumiwa kwanza. Yale ya kiutawala makubwa nimeshayachukua. Nimeona jinsi majengo yetu yalivyo, nimeona haya yote ya kiutawala nimeshayapokea. Ndugu zangu, mimi namshukuru Mungu, mama ameniona kati ya wasaidizi wake. Yale niliyosema juzi yale ni machache tu. Ni machache tu. Lakini maisha halisi ya Mtanzania, muda wa maisha halisi ya Mtanzania, ya Watanzania walio wengi, hayo ndo nimeyaishi muda wote. Mpaka nawaambiaga mke wangu yuko hapa, anaambia huyu kijana umefanana naye kabisa, kasoro labda mdomo. Tunamwambia sasa sisi tulikuwa tunakula kwa kushindana, mdomo unafananaje yeye siku hizi wako wanne tu. Nayajua maisha yenu. Na hata hapa nimeona mnafanya mko kwenye shughuli zenu. Nimeona hapa kwenye shughuli zenu hizi hapa. Na mama amesema jana kwenye uwezeshaji wa Watanzania kiuchumi. Na mimi nimetokea huko. Nimetokea huko. Tutahakikisha wananchi wa Tanzania mnaofanya shughuli zenu mna ulinzi kamili wa shughuli zenu, mna uwezesho kamili ili muweze kuinuka. 8% ya Watanzania bado wako kwenye umaskini wa kupindukia. 26% bado wako kwenye umaskini wa kipato. Mimi wakati naenda hapo na nimeambiwa nikafanya mtihani wa kujiunga chuo kikuu, nilikurupushwa, niko huko porini Sekenke huko nachunga.
Naambiwa tunatakiwa ukafanye mtihani wa kujiunga na chuo kikuu. Siku za kujiunga zimeongezwa siku 5. Kwanza sikujua kwamba ilishatangazwa, ndio najua siku 5 zimeshabaki siku 3. Kijiji kizima tulikosa 20,000. Mzee alikuwa na shilingi 800 tu. Tukaenda sisi kwenye duka la hapo kijijini tu, ana shilingi 600 tu, anasema nimenunua vitu. Kijiji kizima tulikosa 20,000. Ndio 800 hiyo kutumwa nikamuone binamu Singida mjini, ndio kupata 20,000. Sasa mtu anaweza akamkuta mama lishe hapo akacheza cheza tu na mtaji wake ule, kwa sababu yeye kazoea kushika hela. 20,000 kijiji kizima tulikosa. Na ningemkosa na yule binamu leo hii nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo kuweni na imani na serikali yenu, ndio kwanza tumeanza. Basi asanteni sana. Mama yenu huyu hapa, yuko hapa. Huyu hapa. Mmemwona? Mmemwona? Mmeshamuona. Na ni mama mzuri sana. Tulipoonana tulikuwa wote wanafunzi. Kwa hiyo nilivyopeleka posa niliulizwa mwenyewe, mahali unaweza ukatoa shilingi ngapi? Hivi nilishamaliza kweli? Haya jamani, asanteni sana.